Yes, tazama nimekuletea live kabisa. Haya ndiyo matukio kwa ukaribu kwa wewe ambaye umekosa kama mimi ambayo tukupata mwaliko wa maharusi, basi endelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ufurahie video hizi hapa za moja kwa moja kwenye harusi ya Nigeria, yaani Jux na mpenzi wake wa Kinigeria hapa hapa Dar es Salaam ndipo ilipofanyika, na hawa ndio watu au wageni wale waalikwa ambao waliweza kwenda na kutuletea matukio ya moja kwa moja. Kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment, kwa sababu mimi niko sambamba na maharusi mpaka siku ya Valentine Day, kwa sababu siku ya Valentine wana jambo lao kubwa sana. Sasa wageni waalikwa mbalimbali ambao wamehudhuria ndio hawa hapa, na vivazi au kivazi cha pili cha bibi harusi ndio hiki hapa ambacho umekiona. Bibi harusi alikuwa amechangamka sana kwenye sherehe yake, na watumbuizaji nao walikuwa wamechangamka sana. Umemwona Mondi, umemwona Zuchu, umemwona Jux, umemwona wageni waalikwa tofauti tofauti kama bidada hapo, huyu ni Lavish. Umemwona Twalib, umemwona Prisi mwenyewe au Pricilla mwenyewe kwenye harusi yake jinsi ambavyo amevaa. Huyu ni Twalib mtu wa nywele huyu, na yeye alikuwepo hapo kwenye sherehe, alikuwa lele lele, alikuwa konki konki. Sasa basi, kama ambavyo unaona hapa, hii ndio nyimbo mpya ambayo Jux ameitoa, rasmi kabisa, bado hajaitoa kwa watazamaji, lakini aliimba hapo live kumwimbia mpenzi wake, na mpenzi wake amekuwa akisikiliza hii nyimbo muda mrefu inavyoonekana, kwa sababu walikuwa wanaimba wote ubeti kwa ubeti. Mambo yalinoga sana kama ninavyokuambia, exclusive mbalimbali zilikuwepo hapo. Sherehe ilikuwa simple lakini very very classic. Watu wakiwa na jambo lao bwana, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo hatimaye Jux ni mwanaume wa ndoa wa mtu, yani ni mume wa mtu kabisa, ambaye msichana mwenyewe sio mwingine ni Priska wa Nigeria, Pricilla, I mean Pricilla wa Nigeria. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa, hii ndio nguo yake kwa ukaribu, na pembeni hapo alikuwa ni dada yake Jux. Hawa ndio wageni ambao wamehudhuria tena na tena kwenye hii harusi. Huyo ni Mondi na mpenzi wake Zuchu. Huyu ndio bibi harusi na hii ndio stage ambavyo ilipambwa. Huyu ni rafiki wa bibi harusi na yeye alikuwepo kutoka Nigeria. Hawa ni wageni kutoka Nigeria. Lakini hii ndio official picha ambao walipiga Jux, Diamond, Zuchu na nani na Pricilla. Very perfect combo, very perfect couples. Sasa baada ya hizi picha Zuchu alibadilisha kuja kwenye kivazi hiki hapa ambacho nilikuonyesha, na nataka nikuonyeshe video ambayo ikionyesha mwanadada huyu akicheza vizuri sana kwenye harusi ya Jux. Ngoja nikuonyeshe hizi, uangalie picha hizi. Wanaosema kapo wameachana, hapana. Unaona hapo ni nyumbani kwa Mondi wakiwa wanatoka kwa pamoja kuelekea kwenye harusi. Sasa nataka nikuletee ile video ambayo bidada hapa Zuchu akicheza. Alibadilisha nguo mara mbili. Alivaa nguo hii hapa ya kijani, baadaye akaona hapana, hii nibadilishe nguo hii hapa ya kijani ambayo unaiona kwenye video. Baadaye akasema nibadilishe, akavaa hii hapa ambayo unaiona hapa. Alicheza na alifurahia sana sana sana, kwa sababu anajua pengine na yeye ndoa yake inakuja. Kwa hiyo anatakiwa kujichangamsha, kuchangamka na kufurahi pamoja na mwenzake ambao wamekuwa ni marafiki wazuri sana. Huyu mke wa Jux ambaye sasa ndio mke wa Jux ni rafiki sana na Zuchu. Kwa hiyo yeye inafaa kumfurahia, kwa sababu hata itakapofika zamu ya Zuchu kuolewa, basi mke wa Jux na yeye atamfurahia vile vile. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwamba ya kufurahi kwa Zuchu kwamba besti yangu leo ameolewa, hivyo nifurahi, nijichangamshe pamoja na wenzangu. Yani kulikuwa kuna vibe ya furaha sana kwenye hii harusi, yani raha sana. Dada yake Jux hapa unamuona kwenye video akiwa amefurahi sana. Uncle T kwenye 1 na 2 na yeye yupo pale lele lele akiendelea kuhamasisha kuchangamka kati ya hii burudani ambayo ilikuwa inatolewa. Hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa ni mapigo, ni maarufu sana ya hawa watu wa nyimbo za asili hizi kama mchiriku sijui au mdundiko hivi something. Kwa hiyo watu walikuwa wanafurahi sana kwa sababu hii sherehe yote ilikuwa imefanyika kwa Kizungu na Kiswahili pia, kwa sababu wao ndio kitu ambacho walichagua. Kwa hiyo watu walitamba sana, walijidai sana, walikula vizuri sana. Kama unavyoona amazing hapo setting hiyo unaiona.
Mwali wetu naye alichangamka sana, alicheza sana, alitunzwa sana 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 sana. Yani hiyo yote ni katika kufurahia. Hii ni ya kwanza kama ambavyo mama yake binti amesema. Mama yake Pricilla mwenyewe amesema kwamba hii ni sherehe yao ya kwanza, bado sherehe 4. Yani hii harusi itakuwa na sherehe 5. Sijui umenielewa, sherehe 5. Unajua sherehe 5? Yes. Hii ndio sherehe ya kwanza ambayo imefanyika huku Tanzania, lakini sherehe ya pili nafikiri inaweza ikafanyika labda Nigeria. Tusubiri matamko yao wao rasmi, kwa sababu wao ndio wenye madaraka, wenye mamlaka ya kusema kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kama ambavyo unaona watu tulipigwa na surprise ya ndoa, tulikuwa tunajua kweli mama yake binti kutoka Nigeria anakuja, lakini hatukujua kwamba ndoa itafanyika haraka kiasi hiki. Lakini kama ambavyo unaona ndoa ndio hii hapo, iko live kabisa na matukio live ndio haya ambayo unayaona. Sasa nikuletee watu wengine. Umeshawaona wengine niliokuonyesha kwenye mavazi yao, lakini watu walikuwa ni wengi sana. Masuperstar karibuni wengi waliweza kuhudhuria hii ndoa. Ngoja hapa sasa nikuonyeshe superstar mwingine ambao wamehudhuria. Huyu ni Suti Bega, alikuwepo na mke wake Kazi. Walikuja hapo kumsalimia na kuonyesha mshikamano kwa rafiki yake. Lakini hawa ni watu kutoka Nigeria. Hawa walikuja na mama yake. Huyo wa katikati ndio mama yake Priska au Pricilla wa Nigeria, ndio huyo wa katikati. Hawa wengine ni maanti zake, rafiki zake, mama yake. Na hii ndio picha ya mama na mwana, picha nzuri sana inayoelezea mapenzi ya dhati na kuridhika kwa mama kwa mtoto wake, kwa kitu ambacho au step ambayo mwanaye ameichukua kwenye maisha. Hii nayo ni picha ya familia. Familia yao ina watu watatu, yaani mama, mtoto wa kwanza ndio huyu Pricilla, mtoto wa pili ni huyo wa kiume, baba yao hayupo. Kwa hiyo hii ndio picha kamili ya familia. Hawa ni mashemeji. Hapa tuna mama yake JUX, tuna Pricilla, tuna JUX, kuna mama yake Pricilla, tuna dada yake JUX, tuna mdogo wake JUX na mdogo wake Pricilla. Yaani amazing sana kama picha unavyoziona hapa, watu wamekuwa wamependeza kwenye mavazi ya rangi ya mwaka, chocolate imetawala, mochamousse, rangi ya mwaka imetawala sana. Na upande wa wanaume huyu ni Billnass, na yeye alikuwepo kuwakilisha. Huyu naye ni mwanamuziki na ni marafiki sana na JUX, kwa hiyo ni muhimu yeye kufika. Na yeye pia ni mume wa ndoa, mume wa Nandy, kwa hiyo alienda pale kifamilia kuwakilisha familia ya Limo aka Billnass Bilnenga William Limo ndio jina lake halisi. Sasa hapa tunaendelea kuangalia picha mbalimbali za wageni waalikwa ambao walihudhuria, lakini picha za maharusi nao tusiziache jamani, walipendeza sana, picha nzuri sana za mapenzi hivyo, na kuletea chache chache uzione. Kwa wewe ambaye bado hujatazama video ya kwanza, hii ni video ya pili, unaweza ukaenda ukatazama video ya kwanza pia ukaangalia matukio ambayo yalijiri. Lakini hapa tunaendelea kuonyesha upande wa mavazi sana sana. Nimekuonyesha video hizo live, matukio ambayo yaliendelea upande wa mavazi na upande wa starehe kwa ujumla, upande wa uchezaji, nini umeweza kuona. Endelea kuangalia picha za maharusi, lakini nikuletee picha za wengine ambao nao walihudhuria kwenye harusi hii hapa. Kama bado hujasubscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment, na uniambie wewe umejisikiaje kutokana na harusi hii, umeonaje, umependa kipi? Na jamani, changieni mambo mazuri jamani, tuendelee kufanya mambo mazuri kwa sababu haina haja ya kucomment comment mbaya wakati watu wenyewe masuperstar wetu hawa ni Watanzania, lakini pia hatuwajui kwa ukaribu, kwa hiyo na wao wana mapungufu yao, lakini wewe kaa hapa kuangalia mambo mazuri tu.